Nawapongeza wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wakiongozwa na ndugu yetu Ismail Ali Ussi kwa kazi mzuri na iliyotukuka na ya kupigiwa mfano ya kuukimbiza Mwenge wa Uhuru kwa uhodari na ushupavu mkubwa wakati ulipokuwa mkoani Mwanza tangu tulipopokea tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2025 hadi leo tutakapokabidhi mkoani Geita tarehe 1 mwezi wa 9 2025. Nawapongeza wananchi wa mkoa wa Mwanza kwa shamra shamra na mapokezi makubwa ya Mwenge wa Uhuru katika maeneo yote Mwenge ulipopita mjini na vijijini. Aidha, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana waheshimiwa wakuu wa wilaya wa mkoa wa Mwanza ambao wako hapa, kamati ya usalama ya mkoa na wilaya zote, makatibu tawala wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, watumishi wote, mratibu wa mkoa ndugu William James, waratibu wa halmashauri na wakimbiza Mwenge wa Uhuru kimkoa na kiwilaya, askari polisi, vijana na skauti na kundi la hamasa kwa namna walivyoshirikiana na wananchi kuhakikisha mbio za Mwenge wa Uhuru zinafanyika salama na zinafana, ikiwa ni pamoja na kuulinda Mwenge wa Uhuru na kuwatunza wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wakati wote walipokuwa nasi katika mkoa wetu wa Mwanza. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa kitaifa, wananchi wa mkoa wa Mwanza tunakushukuru sana kwa jinsi ulivyotoa ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2025. Umetoa ujumbe huu kwa ufasaha na umekuwa ni mtu mahiri sana kueleza mbio za Mwenge mwaka huu na ujumbe wake. Ujumbe unaolenga kuelimisha na kuhamasisha wananchi kujitokeza kushiriki uchaguzi mkuu mwaka 2025 chini ya kauli mbiu isemayo jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Hakika wewe pamoja na wenzako mmeutendea haki mwenge wetu wa uhuru. Ninapenda kukuhakikishia kuwa wananchi wa mkoa wa Mwanza wameupokea ujumbe huo na kwamba mimi pamoja na viongozi wenzangu tutaendelea kuufanyia kazi kwa kuendelea kutoa elimu, hamasa na kuhakikisha wananchi wote wanashiriki na kujitokeza kwa wingi kupiga kura katika vituo vyote vya kupigia kura vilivyoandikishwa mkoani Mwanza vipatavyo 5929. Napenda kuwahakikishia wananchi wa mkoa wa Mwanza kuwa maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa mkoa wa Mwanza yanaendelea vizuri. Wajibu wetu ni kulinda na kuhifadhi amani wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Mkoa una idadi ya wapiga kura 2,268,273, ikiwa ni mkoa wa pili kwa idadi kubwa ya wapiga kura, ambapo mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa wa kwanza kwa idadi ya wapiga kura ikiwa na wapiga kura 4,420,919 na jirani zetu wa Geita wakiwa ni mkoa wa nne ukiwa na idadi ya wapiga kura 1,532,408. Vyama 18 vitashiriki uchaguzi mkuu kwa mkoa wa Mwanza. Aidha, ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, katika kutekeleza jitihada za mapambano dhidi ya rushwa na dawa za kulevya chini ya kauli mbiu isemayo kataa dawa za kulevya, timiza malengo yako, klabu za kupinga dawa za kulevya 5 zimezinduliwa katika halmashauri ya Ukerewe, Nyamagana, Ilemela, Kwimba na Buchosa. Tatizo la biashara na matumizi ya dawa ya kulevya hapa Mwanza bado ni tatizo kubwa na linahitaji msukumo mkubwa zaidi kutoka kwa viongozi na wadau wa makundi mbalimbali. Uongozi wa mkoa wa Mwanza unaendelea kuishukuru kwa dhati serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mwezi Septemba 2024 ilianzisha ofisi ya kanda ya Ziwa ya mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, hivyo kuimarisha mapambano dhidi ya dawa za kulevya nchini. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, katika kutekeleza jitihada za mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu isemayo kuzuia rushwa ni jukumu la Jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Mbio za Mwenge wa Uhuru umepita klabu za wapinga rushwa 7 zilizoundwa katika halmashauri ya Ukerewe, Nyamagana, Ilemela, Magu, Kwimba na Buchosa. Tunaahidi kuziendeleza na kuhamasisha vijana kujiunga na kuanzisha klabu kama hizo. Aidha, wananchi wanaendelea kuelimishwa umuhimu wa kutopokea rushwa hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi na hata baada ya uchaguzi mkuu. Katika mikesha ya mbio za Mwenge wa Uhuru iliyofanyika halmashauri zote zilitolewa huduma za upimaji wa VVU, ukimwi, malaria, uchangiaji wa damu na uchunguzi wa magonjwa mbalimbali yasiyoambukizwa. Matokeo ya upimaji yalikuwa kama ifuatavyo. Waliojitokeza kupima VVU ni 3637, wanaume 2325 na wanawake 1576. Waliokutwa na maambukizi ni 19, sawa na asilimia 0.52. Waliojitokeza kupima malaria ni 1184 na wanaume 564, wanawake 620. Waliokutwa na maambukizi ni watu 55, sawa na asilimia 4. Jumla ya chupa au uniti za damu zilizochangwa ni 214. Katika kutekeleza kampeni ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira, jumla ya miti 108,709 imepandwa katika kipindi cha mbio za Mwenge, yani tarehe 24 hadi 31 Agosti 2025. Katika kutekeleza kampeni ya utumiaji wa nishati safi ya kupikia, jumla ya mitungi ya gesi 21,216 imetolewa ikiwa na thamani ya shilingi milioni 743,725,406. Katika utekelezaji wa kampeni za utunzaji na uhifadhi wa mazingira, jumla ya miti 108,000 kama nilivyosema imekwisha kupandwa. Kama nilivyotangulia awali kukufahamisha, mkoa wa Mwanza tumepokea Mwenge wa Uhuru kutoka mkoa wa Mara tarehe 24 mwezi wa 8, na ndani ya mkoa wetu Mwenge wa Uhuru ulikimbizwa kwa muda wa siku 8 kwa wastani wa kilomita 722 katika eneo la nchi kavu, aidha maili 45 majini. Mwenge wa Uhuru ulifanyia kazi jumla ya miradi 56 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 95 milioni 465 laki 888,918 ikiwemo katika sekta za maji, barabara, ujenzi, elimu, afya, maendeleo ya jamii, utawala na uchumi. Katika miradi hiyo, miradi 10 iliwekewa mawe ya msingi ikiwa na thamani ya shilingi bilioni 32.3. Miradi 27 yenye thamani ya bilioni 12 ilizinduliwa. Miradi 10 yenye thamani ya shilingi bilioni 2.4 ilifunguliwa na miradi 9 yenye thamani ya shilingi bilioni 48.6 ilikaguliwa. Miradi yote 56 iliyopitiwa na Mwenge wa Uhuru mwaka 2025 imekubaliwa na kuwa katika ubora unaotakiwa kwa kuzingatia thamani ya fedha, yani value for money. Mkoa unakiri kupokea ushauri na maelekezo mengine kwa ajili ya kufanyia marekebisho madogo madogo pale ambapo yalistahili kufanyiwa hivyo. Kipekee na wapongeza viongozi na watendaji wote wa mkoa wa Mwanza kwa usimamizi mzuri wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwa fedha nyingi zilizotolewa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi Saidi Mohamed Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza, na kukabidhi Mwenge wa Uhuru mwaka 2025 Martin Ruben Shigela, mkuu wa mkoa Geita, na kukabidhi mwenge huu ukiwa salama, unawaka na unameremeta. Namwomba Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa 2025 oye! Mheshimiwa Saidi Mohamed Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mimi Martin Ruben Shigela, mkuu wa mkoa wa Geita, nakiri kuupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara, unameremeta na umependeza. Aidha, nakiri kuwapokea wakimbiza mwenge wa kitaifa wakiongozwa na kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa ndugu Ismail Ali Ussi ambaye nimempokea pamoja na vijana mahiri sita wakiwa pamoja katika wakimbiza mwenge kitaifa. Na kutakia kila la heri na pongezeni wana Mwanza, nasi mtuombee tuweze kuianza kazi hii kwa mafanikio. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru oye! Asanteni sana.
Viongozi wanakabidhiana hati kwa ajili ya ishara ya kwamba tayari mkoa wa Mwanza umekabidhi.